Mimi kuhusu huyo Mariam wala sikushauri, yaani unajiingiza kwenye matatizo. Ni bora umtafute Chahuruma wako umuombe msamaha mrudiane. Basi sawa kaka mkubwa, nitajaribu kufanyia kazi ushauri wako.
Chahuruma, Chahuruma, naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Naomba penzi letu lianze upya.
Lakini kwa ulivyonifanyia siwezi kukuamini, yaani labda mpaka utakapofunga ndoa na mimi.
Chahuruma mama, kuhusu hilo mimi niko tayari, wala usijali. Ndiyo, niko tayari kufunga ndoa na wewe muda wowote, ili mradi turudi kama zamani. Nini shida Chahuruma? Una tatizo ama unaumwa?
Natapika tu, alafu najisikia vibaya toka juzi.
Labda hiyo itakuwa ni malaria tu. Twende hospitali.
Okay, sawa mpenzi wangu.
Bwana Alex na Chahuruma, naomba niwape pongezi. Pongezi ya nini tena daktari?
Yaani mi naumwa halafu unaniambia hongera?
Sio hivyo, nafurahi kukujulisha kwamba Chahuruma una ujauzito wa wiki moja na bwana Alex unatarajia kuwa baba sasa. Ah, ana ujauzito? Ndio, ana ujauzito na sasa hivi tunamruhusu na tunaomba awe anahudhuria kliniki ili kuweza kujua afya yake na ya mtoto. Sawa bwana Alex. Sawa daktari, kuhusu hilo haitakuwa na shida. Kwani kuna tatizo lingine kuzua hilo? Hapana, hakuna shida nyingine. Shida tu ni kwamba anatakiwa ahudhurie kliniki kila mara ili kuweza kujua afya yake na ya mtoto.
Alex mpenzi wangu, mbona umenileta hapa?
Chahuruma, naomba usinifanye mimi mtoto. Naomba uniambie mimba ni ya nani? Maana sijakutana na wewe na mwezi sasa. Alafu daktari anasema hiyo mimba ni ya wiki moja.
Ah, Alex mpenzi wangu, naomba unisamehe. Haya yote ni makosa yako.
Ni kosa langu? Kosa langu kivipi?
Alex, ulivyoniacha mimi niliamua kutembea na rafiki yako Kibona bila yeye kujua kama mimi na wewe ni wapenzi.
Kwa hiyo unamaanisha unataka uniambie una ujauzito wa rafiki yangu Kibona?
Ndiyo Alex, lakini naomba unisamehe.
Okay, hamna shida.
Habari za siku nyingi ndugu yangu.
Safi tu, niambie ndugu yangu.
Nimeona picha zako za harusi. Vipi? Harusi lini? Mbona hatuna mwaliko?
Ndugu yangu, wewe kukualika ilikuwa lazima, ni mambo toka kwenye mpangilio.
Ah, sawa ndugu yangu bwana. Hivi unamjua Chahuruma?
Ah, nishapita naye kitambo, umemjuaje? Sasa hivi nimeamua kutulia na kidela wangu.
Kwa hiyo unamkumbuka vizuri kabisa?
Ndiyo, mbona unaniuliza sana?
Nilikuwa tu nahakikisha kama unamjua, maana Chahuruma alishawahi kuwa mpenzi wangu mimi.
Da, ehe.
Kwa sasa Chahuruma anayo mimba na mimba ni ya kwako.
Eh, unasemaje? Ana mimba yangu. Kivipi?